إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه في الدين بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من عذاب النار. اخوه الاسلام، اوصي نفسي واياكم بتقوى الله عز وجل وطاعته، فقد فاز المتقون. Enyi ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu katika jambo kubwa hilo tukufu, kwani wamchao Allah subhanahu wa ta'ala siku zote ndiyo hupata mafanikio mbele yake yeye subhanahu wa ta'ala. Ikhwata lislami, fawasiyatu llahi au fataqwa llahi, tambueni huku kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hiya wasiyatu lawalina walakhirina, huu ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waliotangulia mwanzo na kwa sisi tuliobakia. Allah huwa anatuhusia katika jambo zima la kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kwa hakika si vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia wale waliopewa kitabu waliopita kabla yetu pamoja na sisi tuliobakia katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wamchao Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo hupata mwisho mwema, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika aya mbalimbali sehemu tofauti tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kutuandaa na kutuhabarisha kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin, na nafsi ya mja itizame, ijipekue nini imeandaa kwa ajili ya kesho yake ya kukutana na Allah tabaraka wa taala. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin, na nafsi itizame imeandaa nini cha kumpelekea Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah subhanahu wa ta'ala aridhike, amuingize janna. Wattaqullaha, Allah karejea tena wasia wake, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha khabirun bima ta'maluna, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye habari ya yale muyafanyayo katika ulimwengu huu wa dunia.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwingi sana wa kupiga mifano na kuwaeleza watu habari za uchamungu na nini kitakuja baada ya watu kuondoka katika ulimwengu huu, sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Qur'ani kwa kusema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni siku ambayo mtarudishwa viumbe nyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamuna, kisha Allah subhanahu wa ta'ala ailipe kila nafsi kwa ilichokitenda katika huu ulimwengu wa dunia, naye Allah subhanahu wa ta'ala asimdhulumu mja wake hata chembe moja. Wama rabbuka bidhallamin lilabidi, na hakuwa mola wako ni mwenye kumdhulumu mja wako. Allah subhanahu wa ta'ala ni adilun, muadilifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawahofisha masahaba zake pamoja na sisi ujumbe utufikie kwa kuwapa habari za huko tuendako kuna nini na nini kinafata baada ya watu kufa. Akawahofisha kuhusiana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili wanapokaa katika huu ulimwengu wakae kwa akili zilizokuwa timamu na wafikirie vizuri, madha ba'da almauti, ni nini kinafata baada ya mtu kufa. Sallallahu alayhi wasallam anaeleza katika hadithi aliyoipokea al-Imami Muslim, hadithi nambari 2842, hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Sallallahu alayhi wasallam anasema, yu'ta bi jahannama yawma idhin laha 70,000 zimamin ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurrunaha. Siku ya Kiyama utaletwa moto wa Jahannam mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutolewa huko uliko hivi sasa. Allah ameuhifadhi moto wa Jahannam baada ya kuumba. Siku ya Kiyama atausogeza ule moto wa Jahannam, kuusogeza katika uwanja wa Mahshar watakapokusanywa viumbe vyote. Yuta bi Jahannam, utaletwa moto wa Jahannam, laha 70,000 zimamin, ilhali ule moto wa Jahannam umezungurushiwa pembezoni mwake minyororo 70,000. Maa kulli zimamin, katika kila mnyororo mmoja 70,000 malakin yajurunaha, wameukamata malaika 70,000 wanaukokota ule moto wa Jahannam kuusogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii inasadifu kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wajia yaumaidhin bijahannam, na siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atauleta moto wa Jahannam mbele yake. Yauma idhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra, siku hiyo mwanadamu atakumbuka, lakini wallahi ukumbusho huo au kukumbuka huko hakutamfaa chochote, kwa sababu ni siku ya malipo, siyo siku ya kuchuma. Na ahli lugha wakieleza zimam wanasema azimamu huwa alladhi yuqadu bihi albairu, zimam ni ile kamba ambayo hufungwa nayo mnyama katika pua yake, kisha huvutwa au huelekezwa pinda kulia au kushoto. Au alladhi yushabu biha shay, au ni ile kamba ambayo hufungwa pahali kisha hukokotwa kitu kupelekwa sehemu nyingine au huvutwa. Ndiyo moto wa Jahannam utafungwa nyororo hizo, kisha uletwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya wafasirina wa Qur'ani wanasema wakati moto huo utakapokuwa unaletwa mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala, kutakuwa na kalalib. Kalalib ni vingoi mfano wa vile vinavyoning'inizwa kutundikiwa nyama katika bucha, vitakuwa vinanyakua watu waovu kuwaingiza katika moto wa Jahannam kabla ya watu hisabu hawajahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Mtume anawapigia mfano huu masahaba zake ili wajue kwamba huko tuendako ni hatari. Ikiwa kuna moto, moto ambao umefungwa nyororo 70,000, nyororo 70,000 hizo, katika kila nyororo, nyororo moja inakamatwa na malaika 70,000, kisha waukokote moto ule waulete katika uwanja wa mahshari, ili viumbe wahukumiwe na Allah subhanahu wa ta'ala, waingizwe katika moto huo, waliyadhu billah. Huu moto una ukubwa gani?
Sallallahu alayhi wasallam hakuishia hapo, akaendelea kusimulia kutoa habari kuhusiana na huu moto ambao watakuja kujazwa watu siku ya Kiyama mpaka ujae mpaka juu. Sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, anasimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam inda Muslim, hadithi nambari 2844, anasema Abu Huraira, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja sisi tulikuwa tumekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, idh samia wajbatan, ghafla moja tukasikia kishindo kikubwa sana kinalia. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, atadruna ma hadha, je, mnajua hichi kishindo ni kishindo cha nini? Qala Abu Huraira, Abu Huraira akasema, qulna, tukajibu masahaba, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mjumbe wake ndio wanajua hichi kishindo ni kishindo cha nini. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hadha hajarun, hili ni jiwe, rumia bihi fi nnari, limerembewa katika moto wa Jahannam, mundhu 70 kharifa, kitambo cha miaka 70. Jiwe limechukuliwa likaachiwa kuelekea katika shimo la moto wa Jahannam kitambo cha miaka 70. Fahuwa yahwi fi nnari alana, Mtume anasema hivi sasa hilo jiwe ndio linafika katika moto wa Jahannam, hatta intaha ila qa'riha, ndio linafika katika kilele kule chini ya moto wa Jahannam baada ya miaka 70. Masahaba wanatikisha kichwa kwa kuhuzunika, shimo hili litakuwa na ukubwa kiasi gani la kwenda kujazwa watu siku ya Kiyama, wajazwe, kisha shimo hili la moto wa Jahannam liulize hal min mazid, yauma naqulu li jahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid, siku ambayo iulizwe Jahannam, e Jahannam we umejaa, ijibu hal min mazidi, je ya Rabbi kuna ziada ya kuwaleta watu? Watajazwa watu binadamu na majini katika moto huu, kama Allah anavyosifia katika baadhi ya aya za Qur'ani kwamba tutawajaza katika moto wa Jahannam majini na watu. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, watu hawa na majini wana nyoyo lakini hawatafaqah kwa yale mambo wanayoambiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawafikirii. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wana macho watu hawa lakini hawaoni kuiona akhera, hawaoni kuiona kesho. Walahum adhanun la yasmauna biha, na hawa watu wana masikio lakini wallahi hawasikii akhbari za Allah subhanahu wa ta'ala, maonyo aliyotoa Mtume sallallahu alayhi wasallam na ahadi mbalimbali walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala hawazifikirii. Allah akasema ulaika kal an'ami, watu hao ni kama wanyama, bal hum adallu, bal wao wamepotea zaidi. Wanyama wana afadhali kuliko hawa watu ambao wana macho lakini hawaoni, wana nyoyo lakini hawatafaka, wana masikio lakini hawasikii. Ulaika humul ghafiluna, watu hawa ndio waliokuwa na mughafala mkubwa sana wa kughafilika na siku hiyo, siku adhimu sana, na akhbari zilizoelezwa kuhusiana na yaumul qiyama pamoja na moto mkali sana wa Allah subhanahu wa ta'ala wenye kuadhibu. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuusifia moto na akhbari zake, na siku hiyo watu watakapotiwa katika moto wa Jahannam itakuwaje? Anaonesha hali zao na tahadhari, ili iwe indhari kabla ya mtu kufikiwa na siku ile awe amejiandaa. Allah anasema takadu tamayyazu min alghaidhi kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Akiusifia moto wa Jahannam anasema takadu tamayyazu min alghaidhi, huu moto wa Jahannam unakaribia kuchanika chanika na kupasuka pasuka kutokamana na ghadhabu na hasira ulionao moto wa Jahannam. Katika baadhi ya riwaya Mtume anausifia moto uliposhitaki kushitaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema ya rabbi akala ba'dhi ba'dha, ewe Mola wangu mimi moto nimejila baadhi yangu kula baadhi ya wengine.
Yani ule moto unajila wenyewe kwa wenyewe kwa hasira ulionazo, unasubiri mtu afufuliwe kisha awe ni muovu akaingizwe katika moto huo, waliyadhu billah ya rabbal alamin. Kwa hiyo Allah anasema takadu tamayazu min alghaidhi, unakaribia ule moto kuchanika chanika na kupasuka pasuka. Kullama ulqiya fiha faujun, kila kundi linapochukuliwa likaingizwa katika moto wa Jahannam, saalahum khazanatuha, wale walinzi wa moto wa Jahannam wanawauliza wale wenye kupelekwa makundi kwa makundi motoni, hal yatikum nadhir, alam yatikum nadhir, hivi nyinyi hakukujieni mwonyaji? Watajibu wale watu qalu bala, watajibu ndiyo, sisi alitujia mwonyaji. Fakadhabna, lakini tukamkadhibisha mwonyaji. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, na tukasema Allah hajateremsha chochote kuhusiana na haya maonyo ambayo nyinyi mnatupa kuhusiana na siku ya akhira, mnatupa kuhusiana na dunia, mnatupa kuhusiana na habari alizozieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wafasiri wa Qur'ani wakatafsiri kueleza mwonyaji ni nani. Wapo waliosema ni Mtume sallallahu alayhi wasallam moja kwa moja, na wapo waliosema wanaingia maulama, wanaingia masahaba, wanaingia hata muonyaji, shekhe wa mtaani kwako ni muonyaji. Alam yatikum nadhir qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dhalalin kabir. Watawajibu wale waonyaji waambie kwamba nyinyi waonyaji mpo katika upotevu tu uliokuwa mkubwa sana, hamjaja na chochote, si lolote, si chochote mlichokuja nacho. Baada ya kuingizwa motoni sasa, haya ni majuto. Baada ya kuingizwa motoni ndiyo waseme fa'tarafu bidhambihim, wakiri madhambi yao walioyafanya, fasuhkan li ashabi sairi, basi wamekula hasara, wamesunukia kwa pua, wameingia pabaya watu ambao ni ashabu sairi, watu waliingizwa katika moto wa Jahannam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam akmala salatin wa atamma ad-din, wa ba'd. Ahbabi fillahi, usikum wa iyaya marratan thaniya bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Enyi ndugu zangu katika dini ya Kiislamu, dini ya imani, na kuhusieni mara ya pili kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamchao Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo hupata mafanikio kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutoa habari kuhusiana na moto huu ili iwe ni onyo na indhari kwetu sisi kwa kusema inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba. Inna jahannama kanat mirsada, hakika ya jahannam hivi sasa tunavyozungumza Waislamu, kanat mirsada, imekuwa ni yenye kuwasubiri wale ambao wameandikiwa kuwa ni watu wa motoni. Litaghina maaba, inawasubiri wale wenye kufanya maasia, wenye kufanya madhambi, wenye kupetuka mipaka katika dunia hii, wasiosikia maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Allah akasema labithina fiha ahqaba, watakaa humo katika jahannam karne kwa karne. Labithina fiha ahqaba, watakaa humo katika jahannam karne kwa karne. Wanawavyuoni wakakhtilafiana ikhtilafu iliyokuwa kubwa sana, nini maana ya hukba? Labithina fiha ahqaba maana yake ni hukba nyingi, karne nyingi. Hukba moja ni sawasawa na miaka mingapi? Ikhwata alislam, Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a aleta riwaya anayosimulia al-Imam Ibn Jarir an Ibn Hammad, anasimulia an Ibn Hammad kutoka kwa Ali radhiyallahu anhu ta'ala anhu wa ardahu. Ali anamuuliza Al-Hilal Al-Hajri, Radhiyallahu anhum, sahaba mwenziwe, anamuuliza ma tajiduna fi kitabillahi almunazzal, mkiambiwa hukba moja mnakuta nini? Mnafahamu nini maana ya hukba moja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kilichoteremshwa? Anajibu Hilali kumjibu Ali ibn Abi Talib, anamwambia najiduhu 80 sana, tunakuta hukba moja katika kitabu cha Allah sawasawa na miaka 80. Kullu sanatin 12 shahra, kila mwaka mmoja wa akhera una miezi 12. Wa kullu shahrin 30 yawman, na kila mwezi mmoja wa akhera una siku 30. Wa kullu yawmin, na kila siku moja ya akhera ka alfi sanatin mimma ta'udduna, ni sawasawa na miaka 1000 ambayo mnahesabu nyinyi duniani. Siku moja ya akhera ni sawasawa na miaka 1000 ambayo wanahesabu watu duniani. Kwa hiyo hukba moja ni sawasawa na miaka 80 ya akhera, ambapo tukianza kuhesabu toka kalenda ya Uislamu kuhesabiwa hijiria, leo ni mwaka 1448. Lau mtu Allah tunusuru akaambiwa utaingia motoni siku moja na nusu, maana yake toka mtume anaishi mpaka leo huyu mtu kakaa motoni siku moja na sekunde ndogo kama imekamilia. Toka mtume sallallahu alaihi wasallam yuko duniani mpaka leo kakaa motoni siku moja na sekunde nduchu kama zimekamilia. Moto huu ambao wasifiwa kwa sifa hizi, waambie watu labithina fiha ahqaba, mtakaa humo karne kwa karne. Vipi mtu anajiaminisha na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, adhabu kama hizi? Bali katika baadhi ya riwaya alizosimulia al-Imam Ibn Jarir at-Tabari anasema hukba moja ni sawa sawa na 300 sana, sawa sawa na miaka 300 ya akhera, ambayo siku moja ya akhera ni sawa sawa wa yawman inda Allahi ka alfi sanatin mimma ta'udduna, na siku moja ya akhera ni sawa sawa na miaka 1000 ambayo wanadamu nyinyi mnahesabu duniani. Ya subhanallah, vipi mtu anajiaminisha na siku kama hii, anajiaminisha na moto kama huu? Allah anasema yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdhara, siku ambayo kila nafsi itakuta katika mambo ya kheri iliyofanya yamehudhurishwa mbele ya Allah. Haya hapa ulifanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha, hayo hapo unayaona katika kheri. Wama amilat min suin, na yale mwanadamu aliyoyafanya katika mambo mabaya, mambo maovu, iwe kwa dhahiri au kwa kujificha. Wama amilat min suin, na yale aliyofanya katika uovu akajificha akayafanya ya kupo na ya kujaa. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan baida, atatamani lau yale maasi aliyoyafanya baina yake yeye, baada ya kuonyeshwa tu, atatamani lau baina yake yeye ayo madhambi na maasi aliyoyafanya pawe na kitambo kirefu mno, kaa kule madhambi yangu nisikuone. Allah anasema wayuhadhirukum Allahu nafsahu, na Allah anakutahadharisheni kutokana na nafsi yake yeye subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn Kathir anasema ay yukhawifukum wayuhadhirukum Allahu nafsahu, na anakutahadharisheni Allah na nafsi yake, lakini mbali ya kukutahadharisheni anakupeni na matumaini. Wallahu raufun bilibadi, na Allah subhanahu ni mpole sana kwa waja wake. Allah ni mpole sana kwa waja wake. Ndio akamwambia sallallahu alayhi wasallama, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'adhabu thumma la tunsarun. Muhammad, waambie waja wangu, qul ya ibadiya alladhina asrafu, waliofanya israfu ya madhambi, si waliofanya madhambi. Asrafu ala anfusihim, wamepituka mipaka katika kufanya israfu ya madhambi. La taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na kuzipata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe madhambi yote. Innahu huwa alghafuru rahim, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe madhambi. Tena basi, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, Mtu akiteleza tu akimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajisalimishe kwake yeye subhanahu wa ta'ala, min qabli an yatiyakum aladhab, kabla haijawajia watu ikawakurubia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma la tunsaruna, kisha wamkose yule wa kuwanusuru mbele ya Allah jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala. Al-Imami Ibn al-Wardi katika nunia yake aliyoleta mashairi mazuri sana ambayo insha Allah tutafungia khutba yetu ya leo. Al-Imam Ibn al-Wardi anasema katika nunia yake, kutiba al-mautu ala al-khalqi fakam man falla min jayshin wa afna min duwal aina Numrud wa Kan'anu wa man malaka al-ardha wa walla wa azal aina Ad aina Fir'aun wa man rafa'a al-ahrama man yasma' yakhal aina arbabu al-hija ahlu an-nuha aina ahlu al-ilmi wal qawmu al-awwal sayuidu Allahu kullam minhum wa sayajzi fa'ilan ma qad fa'al. Anasema Ibn al-Wardi, kutiba al-mautu ala al-khalqi, mauti yameumbwa kwa viumbe. Fakam, basi ni wangapi, man afna min jaishin wa afna min duwal, ni wangapi waliokita katika hii ardhi kwa majeshi makubwa makubwa na wakaenea katika hii dunia. Aina Numrudu wa Kan'anu, yuko wapi Namrudi na Kan'ani? Wa man malaka al-ardha, na wale waliomiliki ardhi, wa walla wa azal, na wakamchagua katika tawala zao wakamuingiza na wakamtoa mtakaye. Aina Adun, yuko wapi Adi? Aina Firaunu, yuko wapi Firaunu aliyesema ana rabbukumul a'la? Wa man rafa'a al-ahrama man yasma' yakhal, na wale walioziinua piramidi zilizokopo Egypt mpaka leo zile, wako wapi wale walioinua? Walikuwa na nguvu, jiwe kubwa kama lile akalitengeneza akaliinua juu, yuko wapi leo? Man rafaa al-ahrama man yasma' yakhal. Hivi wewe mwenye kusikia maneno haya kufikiri ukaingiza katika akili yako kwamba na mimi ipo siku nitaondoka nikakutana na Allah tabaraka wa taala. Aina arbabu lhija ahlu nuha, wako wapi watu wenye akili waliofanya utafiti wakavumbua mambo, kina Newton na wengine waliosifiwa katika ardhi, wako wapi? Aina ahlul ilmi, wako wapi wanawavyuoni katika masahaba na matabiina na waliopita tunawanukuu na kuwataja, wako wapi? Walqaumu luwal, na zile kaumu za mwanzo kina Adam, Nuh, tunasimuliwa katika vitabu, wako wapi? Wote wamekuwa ni hadithi. Anasema Ibn al-Wardi, sayuidu Allahu kullam minhum, Allah atawarudisha wote kwake yeye, wasayajzi fa'ilan ma qad fa'al, na Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kila mfanyaji kwa alichokitenda. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa qina adhab al-qabr wa min fitnati al-masih ad-dajjal wa min fitnati al-mahya wal mamat. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك ممن سألك به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك ممن استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.